E bwana, mambo vipi? It's me bin_Yusuf23 na hii ni Trending Biz ya TNC TZ, ambayo hapa hapa tutakuwa tunakuletea masuala yote yanayo trend kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube, lakini pia pale Instagram utatupata kama TNC TZ pamoja na TikTok TNC TZ. Sasa bwana, sakata la leo ni kuhusu Harmonize pamoja na Kajala. Incidents nzima ilianzaje mpaka ikafikia stage ya kwamba kwenda kukumbatiana? Sasa alianzisha sakata hilo ni Juma Lokole baada ya kuweza kumuona Harmonize kutoka ndani ya pitch. Alikuwepo ndani ya pitch Harmonize na kuweza kurudi nyuma ambapo alikuwa amekaa. Kuna sehemu ambayo inatengwa kwa ajili ya watu maarufu mbalimbali kuweza kukaa kwa ajili ya kutizama mchezo katika Samia Cup. Sasa Harmonize baada ya kutoka huku nje, nia na madhumuni ni kuweza kukaa karibu na Kajala, na sio kwa mujibu wangu mimi, ni kwa mujibu wa Juma Lokole, mtangazaji kutoka chombo kimoja cha waandishi wa habari. Kipindi chake ni Mashamshamu huyu jamaa. So katika kuendeleza sakata hilo na kuweza kuelezea vyombo vya habari, Juma Lokole akafunguka kwamba ile incidents pia imemletea matatizo Kajala, kwa sababu Kajala ana mtu wake na mtu wake mwenyewe hayupo hapa Tanzania, yuko outside of the country. Ni yupi? I don't know, anayejua ni Juma Lokole. So kaendelea zaidi, Harmonize aliweza kuwatoa watu wawili ambao walikuwa wamekaa karibu na Kajala ili aweze kukaa karibu na Kajala. Sasa kwa upande wa Juma Lokole akaendelea kwa kusema zaidi kwamba Harmonize still licha ya kuwa na mahusiano yake, lakini bado ana mapenzi na Kajala, lakini kwa upande wa Kajala tayari asha move on. Ikumbuke kwamba watoto wa kiume ku move on inakuwa ni ngumu sana. Tukirudi nyuma tunakumbuka kwamba Harmonize alishawahi kuachana mara ya kwanza na Kajala, ikawa mtiti mkubwa, wakaweza kupitia hardship nyingi sana, kila mtu akiwa kuna upande wake, lakini Harmonize, si unajua kama kawaida akishaachana na mtu lazima atoe ngoma. Na baada ya hapo walikuja tena wakarudiana mara ya pili, na mara ya pili pia wakaachana tena. Na sasa baada ya hapo kila mtu akawa anaendelea na mishe zake. Mwijaku alikuwa akiendelea na mara ya mwisho kama siku 4 mpaka 5 6 aliweza kuposti na kusema na kumcongratulate Harmonize, lakini alimcongratulate kwa upande wake yeye. Kwa upande wake gani? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hii uliozaliwa na akujalie kipenzi chako aweze kufanikiwa kurudi kwako. It means that ukiunganisha matukio bado still Harmonize amekuwa na upendo kwa Kajala, na sio kwamba tayari asha flash na kuendelea maisha mbele ya safari. Lakini kwa upande wa Kajala anaendelea na issue zake kama kawaida, lakini kama Juma Lokole alivyosema kwamba Harmonize ameweza kuendelea au kuonyesha upendo wake dhahiri kwa Kajala, lakini kwa upande wa Kajala yeye upendo wake haupo. Lakini pia chuki ya Paula mtoto wa Kajala kwa Harmonize bado iko pale pale, kwa sababu Juma Lokole anasema kipindi Harmonize alivyokuwa anapitisha tano na kuweza kuwasalimia ili aweze kukaa kwenye sehemu ambayo Kajala amekaa, lakini Paula aligoma kabisa kutoa mkono. Juma Lokole aliweza kufanikiwa kutoa mkono licha ya tofauti mbili tatu ambazo alikuwa akipitia yeye na Harmonize, lakini Paula alishindwa kutoa mkono. Trending video ambayo inaendelea kutrend mitandaoni baada ya kukumbatiana. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, utaweza kunipata hapa hapa ndani ya Trending Biz ya TNC TZ. See you until the next time.